Nilifurahi sana. Yaani flambo nilipata jana kwa lile goli. Sio mchezo rafiki yangu. Nilifurahi sana yani kwa sababu kwanza kawaida kwa Simba magoli yale ya video huwa kila msimu wote wa kafu yani ambao magoli yetu sisi huwa yanabaki kule. Kuna goli la Miquissone lile liko pale. Yaani ukienda kutafuta magoli yetu zile highlight za kafu lazima utatukuta. Sio mchezo mzee kuhusu. Ile goli ni hatari. Ile tunapata hela, ile tunaombea mkopo sehemu yote.
Kabisa.
Mpaka benki ya dunia unapata hela.
Kabisa.
Sio mchezo.
Sasa umetazama Simba, wengine wamezungumza tofauti mara baada ya John Raphael Bocco kuingia na kuonyesha mabadiliko makubwa. Wewe ulitazamaje kiwango cha John Bocco ambaye kipindi kadhaa wamekuwa wakimuimba kwamba performance yake bado haiko sawa?
Ni kweli watu walimuimba sana kutokana na mchezo jinsi anavyocheza, pia na mazingira ya kocha mgeni kuja na nini, lakini Bocco mimi ninavyoamini mchezaji yote ambaye anacheza klabu ya Simba ni mkubwa, na isitoshe pia Bocco ni mkubwa. Acha ukubwa yani kabisa ni mkubwa kwenye mpira, kwa hiyo anaweza akafanya kitu chochote muda wote saa yote. Kwa hiyo watu kumzungumzia Bocco kwa jinsi anavyocheza na nini sidhani kama ni sahihi, lakini Bocco akipewa nafasi anafanya vizuri sababu amefanya makubwa muda mrefu sana kwenye michuano, alafu pia ni mzoefu kwenye ile michuano.
Kwanza tuwapongeze, haijalishi kwamba wamecheza katika mazingira gani, kwa sababu yale ni mashindano na kimsingi pointi tatu ni muhimu kuliko ubora wa mchezo wenyewe. Hilo ni la kwanza, lakini jambo la pili, mashindano ya CAF Federation yanahitaji mipango, sio swala la bla bla. Kwa hiyo Simba kwenye ligi hawakuwa wazuri kiasi kwamba kulikuwa na kila sababu ya mtu kuwabeza, lakini yote kwa yote, kwa matokeo ya jana yanawarudisha watu kwenye imani kwamba tuna timu. Hilo hakuna mtu ambaye anaweza kuwaponda tena. Na kama basi ni kuwaponda ni katika mazingira hayo ya kwamba matokeo mmeyapata, lakini mpira hakucheza mpira ule. Sawa, Simba ina mapungufu kwenye idara fulani fulani. Sehemu ya kwanza ni kwenye striking force. Simba forward kwenye dirisha dogo walitakiwa wafanye hilo zoezi. Hawakustiki kwenye nafasi na hatukujua ni kwa nini, lakini naamini kama watakwenda wakiwa na dhamira ya kutaka kitu kwenye haya mashindano wanaweza kavuka hii stage.
Nimefurahia sana. Timu yangu imepata matokeo mazuri, japo bado sijalizika na kiwango cha wachezaji wetu, ila matokeo niliyopata jana nimefurahi.
Unasema bado hujaridhika, unafikiri maeneo gani hasa uliona kuna shida kwa jana?
Yaani sio kwa jana tu, game zote za Simba shida iko pale mbele kwenye ufungaji. Yaani bado mastreka wetu hawapo, yani hawawezi kujiweka kwenye position za kupata magoli.
Bocco mara nyingi amekuwa akisemwa afanye vizuri katika mechi za ligi kuu msimu huu, lakini jana tumeona ameingia sabu dakika 15 pekee zilionyesha ubora wake ndani ya kikosi. Pengine unamzungumziaje?
Bocco bwana kweli kiwango chake kimeshuka, lakini kwa mchezo ule wa jana kuna kitu sijui kaambiwaje na mwalimu, ameonyesha kiwango kizuri sana kwa dakika zile alizoingia. Kwa zile dakika chache alizozipata kaonyesha kiwango kizuri na kimefanya hadi Simba ipate matokeo mazuri.
Ya, mpira huwa una season kwamba kuna kipindi lazima utoke na kuna kipindi unarudi. Kumbuka timu jana ambayo Bocco anapata sabu ya kuingia kucheza haimfahamu John Raphael Bocco. Anaweza akafanya kitu na ukashawishika kwa sababu ni mchezaji na anatamani kufanya kitu ili kuwarudisha mafansi wake kwenye imani. Alichokifanya kinaleta motisha hata kwa mwajiri kwamba bado huyu mtu nina imani naye. Lakini Bocco huyo huyo unayemwona jana kafanya vizuri, ukimleta kwenye mechi ya ligi hapa unaweza ukamchukia kwa sababu wanaokwenda kucheza naye wanamfahamu, tujiposition vipi ili huyu mtu tuweze kumdhibiti asilete madhara. Ndio mpira ulivyo.
Mwisho unaiona wapi sasa Simba kwenye mashindano haya?
Mimi kimpira natamani kuona mipango yao ikiendelea kuwa mipango thabiti, kwa sababu wapinzani unamwangalia mwenzake jana ambaye Berkane amepata matokeo kama ya kwake. Berkane anamfunga mtu goli 5-3 nyumbani. Ukizitoa goli za kufunga na za kufungwa, na Simba akitoa goli za kufunga na kufungwa, wanakuwa wamelingana kila kitu. Ina maana mmoja ataongoza pale kwa alfabeti sasa, sio kwamba amemzidi mtu kwenye idara ya kimchezo. Sasa Simba anaposafiri Ili ajihakikishie basi angalau aitafute draw ugenini. Ili anaporudi nyumbani akipata pointi 3 anakuwa na pointi 7. Hizo mechi mbili zilizobaki chochote kinatokea anakuwa tayari ana uhakika kuvuka. Ukienda kwenye hatua inayofuata thamani ya timu inaongezeka. Na hayo ndio ambayo upande wa pili wa shilingi tunayatamani yaonekane.
Naiona mbali mipango ya klabu na nini, uongozi ukikaa vizuri na timu zikicheza kwa kushirikiana tunafika mbali, kwa sababu robo finali ni kawaida ya Simba kufika kwenye michuano. Kila kitu, hata CAF wenyewe wanajua kwamba hata Simba ikikosekana kwenye ile michuano, CAF wenyewe nahisi wanakuwa hawako sawa, kwa sababu wanajua kabisa ile ni timu kubwa na inafaa kushiriki kule.
Wewe ni mshabiki na unaonekana kabisa ni mshabiki kweli kweli, hadi ndevu zinaonesha ushabiki wako wa Simba. Hebu tuambie sasa, unafikiri Simba ina mapungufu maeneo gani hasa?
Of course kwa sasa hivi Simba ina upungufu striker. Striker wana shida kwa sababu kwanza nahisi timu nyingi zinazokutana nazo huwa wanakuwa washawajua striker. Kwa hiyo striker bado tunahitaji tupate striker ambaye ana force, yani yeah, striker pale mbele ndio kidogo kuna shida. Lakini nyuma viungo kila kitu nahisi tunacheza vizuri tu. Mbele pale kwenye kuscore ndo kuna shida. Yeah.